Basi ningependa kuchukua nafasi nyingine katika jioni yetu ya leo nipate kuwashukuru mahali popote mlipo, niseme ya kwamba Mungu awabariki na Mungu awatendee mema katika jina la Yesu Kristo. Karibuni tubarikiwe katika kipindi hiki pamoja katika wakati huu, na ninaamini ya kwamba Mungu atawabariki mahali popote mlipo. Na siku ya leo ningependa kuzungumzia habari ya laana zinazotokana, laana ambazo zinazokuja katika familia. Najua laana ni aina nyingi, lakini siku ya leo ningependa tukazungumzie laana ambazo wazazi, baba, mababu zetu, nyanya zetu, baba zetu, mama zetu huenda wakawa walifanya kabla sisi ya kuzaliwa. Na laana hii ni kama mtu aliiba kitu ya mtu, alinyang'anya mtu mashamba, alinyang'anya mtu mali zake, fedha, aliibia mtu kitu chochote kile, alichukua mali za mwingine, mashamba, maploti, manyumba, ng'ombe, mbuzi, kondoo, punda, vitu kama hizo zinaleta laana katika familia. Na siku ya leo ningependa nikapate kufundisha watu wengi, maana watu wengi hawajaelewa ya kwamba huenda ikawa katika familia ya kwao wanateseka kwa sababu ya laana ambayo mzazi aliyoleta katika familia, laana ya kunyakua mashamba. Maandiko yanasema ya kwamba mtu yoyote atakayesongesha mpaka wa jirani yake, mtu yoyote atakayesongesha mpaka wa shamba la jirani yake amelaaniwa, amelaaniwa. Kuchukua mke wa mtu ni vibaya, amelaaniwa. Na hizo vitu ndizo ningependa tukapate kuzungumzia haraka haraka kabla ya wakati haujaenda sana, na ili tukapate kuelewa kile ambacho ninafundisha katika siku ya leo. Ningependa tukatangulie kusoma kitabu kile cha Kumbukumbu la Torati, Kumbukumbu la Torati mlango wa 5, Kumbukumbu la Torati mlango wa 5, maandiko yanasema mstari wa 17, mstari wa 17, usiue wala usizini wala usiibe wala usimshuhudie jirani yako uongo wala usimtamani mke wa jirani yako wala usitamani nyumba ya jirani yako wala shamba lake wala mtumwa wake wala mja wake mjakazi wake wala ng'ombe wake wala punda wake wala kitu chochote alicho nacho jirani yako. Mungu aliona mambo haya yatakuja kutokea, ndiyo maana alimuita Musa katika mlima Sinai akampatia amri 10, hizi sheria, ili tupate kuzifuata sheria hizi. Na siku ya leo nataka tuangalie, na wewe ambaye unanisikiliza, uangalie ni sheria gani ambao ulioifunja. Huenda ikawa ulifunja sheria moja kati ya hizi ambazo Mungu alipeana. Utatambua ya kwamba kuna laana inakufuata. Kama uliwaibia mtu pesa, biashara yake, ng'ombe, punda, kondoo ama mfugo wowote, shamba, nyumba, ploti, biashara, makampuni. Kama uliwahi chukua mke wa jirani yako ama uliwahi shuhudia jirani yako uongo akafungwa ama akauliwa, uliwahi mfitania, kaa ukijua ya kwamba hayo ni mambo ambayo Mungu aliona ya. Na Mungu akipeana hizi sheria alijua mambo haya yatakuja kutokea. So siku ya leo wacha tukapate kuangalia Watu wawili katika Biblia waliovunja sheria hizi na nyumba zao zikawekwa laana, ambao siku ya leo ninazungumzia laana. Nataka tukasome, tukatangulie kusoma kitabu kile cha Wafalme wa Kwanza, Wafalme wa Kwanza mlango wa 21, Wafalme wa Kwanza mlango wa 21, tusome mstari wa kwanza. Maandiko yanasema, ikawa baada ya hayo, Nabothi Myezreeli alikuwa na shamba la mizabibu katika Yezreeli, karibu na nyumba ya kifalme ya Ahabu mfalme wa Samaria. Ahabu akasema na Nabothi akamwambia, nipe shamba lako la mizabibu nilifanye shamba la mboga, maana ni karibu na nyumba yangu, nami nitakupa badala yake shamba la mizabibu lililo zuri zaidi, au ukipenda nitakupa fedha sawasawa na thamani yake. Nabothi akamwambia Ahabu, Bwana apishe mbali nikupe wewe urithi wa baba zangu. Basi Ahabu akaenda nyumbani kwake, ana moyo mzito, tena amekasirika kwa sababu ya neno lile aliloambiwa na Nabothi Myezreeli akisema, sitakupa urithi wa baba zangu. Akajilaza kitandani pake, akageuza uso wake, akakataa kula. Lakini Yezebeli mkewe akamwendea akamwambia, kwa nini roho yako ina huzuni hata usile chakula? Akamwambia, kwa sababu nimesema na Nabothi Myezreeli nikamwambia, unipe shamba lako la mizabibu kwa fedha, au ukipenda nitakupa shamba la mizabibu lingine badala yake. Akajibu, sitakupa shamba langu la mizabibu. Yezebeli mkewe akamwambia, je, sasa wewe unaumiliki ufalme wa Israeli? Ondoka ule chakula, moyo wako ufurahi. Mimi nitakupa shamba la mizabibu la Nabothi Myezreeli. Basi akaandika nyaraka kwa jina la Ahabu, akazitia muhuri yake, akazipeleka zile nyaraka kwa wazee na kwa watu wenye nguvu waliokaa katika mji wake, waliokaa pamoja na Nabothi. Akaandika katika zile nyaraka akasema, pigeni mbiu ya watu kufunga, mkamweke Nabothi juu mbele ya watu, mkainue watu wawili, watu wasiofaa, ili wamshtaki na kumshuhudia kunena, umemtukana Mungu na mfalme. Kisha mchukueni nje, mkampige kwa mawe ili afe. Wale wazee wa mji wake na walio wenye nguvu waliokaa mjini mwake wakafanya kama Yezebeli alivyowaagiza, kama ilivyoandikwa katika nyaraka walizompelekea. Wakapiga mbiu ya watu kufunga, wakamweka Nabothi juu mbele ya watu. Na hao watu wawili, watu wasiofaa, wakaingia wakaketi mbele yake. Wale watu wasiofaa wakamshuhudia Nabothi mbele ya watu, wakasema, Nabothi amemtukana Mungu na mfalme. Ndipo wakamchukua nje ya mji, wakampiga kwa mawe hata akafa. Wakampelekea Yezebeli habari, wakasema, Nabothi amepigwa kwa mawe, amekufa. Ikawa Yezebeli aliposikia ya kwamba Nabothi amepigwa kwa mawe na kufa, Yezebeli akamwambia Ahabu, inuka ulitamalaki shamba la mizabibu la Nabothi Myezreeli Alilokataa kukupa kwa fedha, maana Nabothi uko hako hai, lakini amekufa. Ikawa Ahabu aliposikia ya kwamba Nabothi amekufa, akaondoka alitamalakie shamba la mizabibu la Nabothi Myezreeli, ili alitamalaki. Neno la Bwana likamjia Eliya Mtishbi kusema, ondoka ushuke ukutane na Ahabu mfalme wa Israeli akaaye katika Samaria, yuko katika shamba la mizabibu la Nabothi, ndiko alikoshukia ili alitamalaki. Ukamwambie ukisema, Bwana asema hivi, je, umeua ukatamalaki? Nawe utamwambia kusema, Bwana asema hivi, mahali pale mbwa walipoiramba damu ya Nabothi, mbwa watairamba na damu yako, naam, damu yako. Ahabu akamwambia Eliya, je, umenipata ewe adui yangu? Akamwambia, nimekupata kwa sababu umejiuza utende yaliyo mabaya machoni pa Bwana. Angalia, nitaleta mabaya juu yako, nami nitakuangamiza kabisa. Nitamkatia Ahabu kila mume aliyefungwa na aliyeachwa katika Israeli. Kisha nitaifanya nyumba yako iwe kama nyumba ya Yeroboamu mwana wa Nebati, na kama nyumba ya Baasha mwana wa Ahiya, kwa ajili ya chukizo alilonichukiza hata kunighadhabisha, ukawakosesha Israeli. Tena Bwana alinena habari za Yezebeli akisema, umbwa watamla Yezebeli katika kiwanja cha Yezreeli, mtu wa nyumba ya Ahabu afaye mjini, umbwa watamla, na yeye afaye mashambani, ndege wa angani watamla. Jina la Bwana litukuzwe. Baba, tunakushukuru kwa wema wako na fadhili zako. Asante ni kwa wakati huu ambao Bwana umetujalia neema. Pokea sifa na heshima na utukufu Jehova. Asante ni kwa neno lako Bwana, naomba ukalitie neno lako nguvu zako na uweza wako, litakase neno lako, litukuze neno lako Bwana, libariki neno lako Baba. Ni asante ni kwa watu ambao watasikia neno hili, nihubirie neno hili nami nikapate kuhubiria. Nipe ufunuo wa neno lako nikaseme sawasawa na mapenzi yako. Asante Yesu ni kwa neema, asante ni kwa kibali, asante ni kwa ufunuo, asante ni kwa neno lako, asante ni kwa watu wako. Pokea sifa na heshima kwa jina la Yesu tunaomba na kuamini. Jina la Bwana litukuzwe. Jambo ambalo nilikuwa nataka kuliongelelea katika siku ya leo ni kwamba utakapochukua kitu cha mtu ama kunyakua kitu cha mtu, angalia wale wezi ambao wanaoiba mali za watu, hawana maisha mazuri. Mwizi anayeiba mali za watu, anayepiga watu geta mitaani, kuua watu, kuwapiga mapanga, kumwaga damu, kunyakua fedha, mikoba, saa, simu, vitu walivyo navyo, hawana maisha mazuri, hawana maisha marefu. Kwa nini? Kwa sababu ya laana, kwa sababu ya laana. Wakati wowote unapoiba kitu cha mtu, unaponyakua mali za mtu, laana inakuingia tena, inaingia ndani ya damu. Ukifanikiwa kuishi, wale watoto utakaowazaa, damu ya watu uliomwaga, mali za watu ulioiba, vitu vya watu ulionyakua, zitakuwa laana juu ya watoto utakaowazaa. Kwa hivyo watoto ambao watazaliwa kwako hawawezi wakafanikiwa, wanakuwa wanafuatwa na laana za vitu ambazo ulizonyakua, ulizoiba kwa watu wengine.
Na hii ni onyo. Naona watoto wamesoma, watu nasikia ule mzee ako na mali, ako na maploti, ako na mashamba, ako na magari, ako na mifugo, ng'ombe, punda, kondoo, mbuzi, ako na vitu, ako na pesa. Mtoto wake amemsomesha, ako na digirii, lakini amekosa kazi. Ana manga manga mitaani, ana manga manga sokoni, yaani maisha yake hana mbele wala nyuma. Ni kwa nini? Ni kwa sababu fedha iliyomsomesha ule mtoto ilikuwa ni ya kuibiwa, ilikuwa ni ya wizi. Inageuka inakuwa laana kwa ule mtoto. Hawezi akafanikiwa, hawezi akafaulu, hawezi akajielewa. Na by the way, badala ya kujielewa anageuka anakuwa anakaa kama mwenda wazimu, kuchanganyikiwa, inakuwa mitaani anaitwa zile kazi ngumu ngumu, yeye ndiye anafanya. Ni kwa nini? Ni kwa sababu ya laana. Na siku ya leo nimekuja nionye watu. Jina la Bwana litukuzwe. Bwana Yesu apewe sifa. Biblia inasema Ahabu alipoitamani shamba la Nabothi, Mungu alituma nabii Elijah akamwambia ya kwamba damu ya Nabothi ilipomwagika mbwa wakailamba, hata yako italamba. Na mtu atakayezaliwa katika nyumba ya Nabothi mjini, mbwa watamla. Mtoto atakayezaliwa katika familia ya Ahabu mashambani, mbwa watamla. Jina la Bwana litukuzwe. Tayari laana ikaingia katika nyumba ya Ahabu. Kwa nini? Biblia inatuambia ya kwamba Ahabu alitamani shamba la Nabothi. Maana maandiko yanasema ya kwamba Ahabu nyumba yake ya kifalme ilikuwa karibu na shamba ya Nabothi. Mahali nyumba ya kifalme ya Ahabu ilipokuwa, shamba la Nabothi ilikuwa karibu. Kwa hivyo walikuwa ni majirani. Na mstari ule wa 21 katika kitabu kile cha Kumbukumbu la Torati mlango wa 5 inasema, usitamani shamba la jirani yako. Usitamani shamba la jirani yako. Usitamani shamba. Usichukue. Wacha kuchukua, usitamani. Jina la Bwana litukuzwe. Siku ya leo ni kwa wale watu ambao wanaotamani vitu za watu. Leo ninawaonya. Huenda ikawa unaenjoy kwa wakati uko mzima, uko hai kwa kipindi chako, lakini ile damu yako utakaoizaa, kile kizazi utakachozaa. Maana maandiko yanasema hicho kitabu cha Kumbukumbu la Torati mlango ule wa 28, na uzao wa tumbo letu utabarikiwa. Na uzao wa tumbo letu utabarikiwa kama tutashika sheria za Mungu na kutii sheria zake na njia zake. Na maandiko yanasema na uzao wa tumbo letu utalaaniwa kama hatutatii sheria za Mungu na kushika njia zake. Jina la Bwana litukuzwe. Maandiko haya yanatuambia wazi ya kwamba Ahabu alishuka na akitoka akalitazama shamba la Nabothi ya jirani yake. Wakati alipoiona akaitamani. Kaona mizabibu vile imemea, vile inapendeza, mizabibu iko sawa, vile imezaa. Akaona huu mchanga kweli ni ule mchanga ambao unakuanga na mbolea, ule mchanga mzuri. Biblia inasema akalitamani shamba lake. Akamwendea Nabothi, akamwambia Nabothi, nipe shamba lako la mizabibu nipande mboga, pande makabeji, sukuma wiki, nipande michicha, pande sijui nini zingine, pande mboga. Nabothi akamkataza, akamwambia, sitakupa shamba la baba zangu.
Maana ni urithi wa baba zangu, sitakupa shamba la baba zangu. Jina la Bwana litukuzwe. Bwana Yesu apewe sifa. Na maandiko anasema ya kwamba Ahabu akakasirika, arudi nyumbani akiwa moyo wake ni mzito, yaani amekasirika. Moyo ukiwa mzito ni kumaanisha kwamba moyo umejaa makasiriko na kuudhika. Akaenda kalala kwa kitanda chake, akakataa chakula, mke wake akampakulia, akakataa chakula, kalala kwa kitanda chake. Maandiko anasema mke wake alipoingia, unajua kuna wanaume wanafuatanga vile wake zao wanawaambia. Kuna decision ambao mke anaweza kuja nayo. Kuna mawaidha ambao unaweza sikia ya mwanamke akija nayo uyasikilize, na mengine si ya kusikiliza na si ya kuyapokea kabisa, maana yanaweza kukutoa katika misingi ya Mungu ama njia za Mungu. Jina la Bwana litukuzwe. Mke wake Yezebeli akamwambia ya kwamba wewe si mfalme wa Israeli? Jambo la kwanza akamuuliza, kwa nini haujakula chakula? Kwa nini huli chakula? Ahabu akamwambia, nimemuomba Nabothi shamba lake la mizabibu, lakini amekataa nayo. Ameniambia hawezi akanipa shamba la baba zake. Maandiko yanasema ya kwamba Yezebeli mkewe Ahabu akamwambia, wewe si mfalme wa Israeli? Mamlaka unayo. Na ningependa kuambia wale watu ambao wako serikalini na niwaonye, mimi ni mhubiri, huenda ikawa ni mimi ni mhubiri mdogo, lakini Mungu ako ndani yangu. Kama wewe ni rais, unatumia mamlaka yako vibaya kunyang'anya watu, maana kuna watu wanatumianga mamlaka kunyang'anya watu mali zao, kuchukua ng'ombe, kuchukua mbuzi, kuchukua mashamba, kuibia watu wakiwa wanatumia mamlaka. Ninawaonya, familia zenu zisiingie katika laana. Ninawaonya, uwe wewe ni rais, uwe wewe ni gavana, seneta, MP, minister, MCA, mbunge, women rep, usichukue mali za mtu, usitumie mamlaka yako vibaya. Uwe wewe ni OCS, base commander, sijui county commissioner, uwe wewe ni OCPD, uwe wewe ni DCIS, sijui nini, sijui kitengo gani, usiibe mali ya mtu ukitumia mamlaka. Usitumie mamlaka yako vibaya. Mungu akichagua kiongozi, anamchaguanga aongoze watu wake vizuri. Achaguangi kiongozi akatumie mamlaka vibaya. Anachaguanga kiongozi aliye na hekima ya kutawala watu wake, kama Mfalme Suleimani. Na kama una hekima na wewe ni kiongozi, omba Mungu wisdom, omba Mungu hekima ya kuongoza watu. And ninaona ya kwamba viongozi wengi hawana hekima. Solomon alisema yeye hana hekima, ni mtoto mdogo. Wenda ukawa wewe ni baba mkubwa, mzee mkubwa, mama mkubwa, hauna hekima. Omba hekima. Jina la Bwana litukuzwe. Usitumie mamlaka yako kunyakua mali za watu. Unaenda huku ukinyakua mali za watu. Maana vita ile ambayo inaendelea hapa Kenya, Baringo, Turkana, Samburu, vita zinazoendelea kupiganisha wananchi, wanasiasa wanapiganishanga wananchi, wananyakua mali, wanachukua ng'ombe, mbuzi, mashamba, nini, wanajitajirisha. Akina Ahabu na Yezebeli, akina Ahabu na Yezebeli wako katika taifa letu la Kenya. Lakini mimi ni mhubiri na waonya, nimetumwa kama Elijah.
Elijah alitumwa kwa Ahabu akamuonye Ahabu na Yezebeli. Nyinyi mnaomwaga damu za watu hapa nchini Kenya, nyinyi mnaoua watu, damu zenu chungeni sana, chungeni sana, chungeni sana. Mungu ana hasira na nyinyi kwa kutumia mamlaka yenu vibaya. Polisi wanaoua watoto wa watu, hakuna news ambazo wasipitaki kama kusikia polisi ameua, mapolisi wameua, mapolisi wamepiga watu marisasi Nairobi, wapi, mapolisi wamepiga watu marisasi. Kwani ni wakati mgani? Ni wakati mgani? Ni wakati mgani? Haujaitwa, maana wewe kama ni OCS, wewe ni OCPD, wewe ni polisi, wewe ni nani, wewe ni DCI. Huo ni wito. Haujaitwa kuua, umeitwa kulinda. Na ninataka niongeleshe polisi, maana polisi wako na tabia mbaya sana. Tunaudhika sisi kama wanadamu, kama wahubiri, kusikia kila siku. Hata usiku wa leo tunangojea news saa 1. Hautakosa kusikia polisi wameua, polisi wamepiga watu marisasi, polisi sijui wametupa nini tear gas. Ni nini polisi? Shida yenu ni nini? Polisi ni baba, polisi ni mama. Unaua mtoto wa mtu. Linganisha mtoto wako na huyo mtoto ambaye unaenda kupiga risasi. Kwani wewe hauna huruma? Roho yako ni ya chuma, roho yako ni ya mawe, hauna huruma. Nataka kuonya mapolisi wa Kenya, kuna laana itaingia kwa mapolisi ambao wanaua kiholela holela. Mapolisi wanaua bila sababu. Kuna sababu za msingi, lakini zingine wanaua holela holela, wanaua holela holela. Jina la Bwana litukuzwe. Watu wanaotumia mamlaka yao vibaya, siku ya leo na wakanya, na siku ya leo na waonya. Uwe wewe ni minister, uwe wewe ni MCA, mbunge, wewe ni seneta, gavana, rais, haijalishi, uko chini ya Mwenyezi Mungu, uko chini ya umbrella ya Mungu, mwavuli wa Mungu. Hauna authority ya kuua. Aliye na authority ya kuua ni Mungu. Aliye na mamlaka ya kuchukua roho ya mtu, nafsi ya mtu ni Mungu. Haona authority ya kunyang'anya watu vitu zao, mali zao. Polisi badala ya kulinda watu, badala ya kulinda mali za watu, polisi wanaiba mali za watu, polisi wanaua, wanachukua mali za watu. Serikali, serikali, msitumie mamlaka yenu vibaya. Acheni kutumia mamlaka yenu vibaya. Maandiko yanasema ya kwamba Yezebeli akamwambia Ahabu, wewe si mfalme wa Israeli? Mamlaka unayo, amka ule, maana nitakupa shamba la Nabothi. Na maandiko yanasema ya kwamba Yezebeli akaenda akaandika nyaraka ya kwamba Nabothi amemtukana Mungu wa mbinguni na mfalme. Maana katika Israeli kulikuwa na sheria. Ukitukana Mungu wa mbinguni unapigwa mawe na uliwa. Ukitukana mfalme unapigwa mawe na uliwa. Hiyo ndio sheria ilikuweko. Hata wale vijana ambao Gen Z wanatukana rais. Kenya tuko na freedom. Kenya tuko na freedom. Rais ni mfalme. Na Biblia inasema ya kwamba tuheshimu viongozi wanaotuongoza. Kwa hivyo ukikosa kuheshimu kiongozi anayekuongoza utahukumiwa. Utahukumiwa. Naona vijana vile wanatukana rais wetu. Rais wetu, rais wetu anawatukana rais wetu. Vijana wanainuka wanatukana rais, vijana wanaongelelea rais. Hata nchi inaweza ikadharauliwa kwa sababu ya kukosa heshima Wa kiongozi wao. Nchi inadharaulika, inakuwa haina maana. Heshima, adabu ilienda wapi? Heshima na adabu. Vijana wanaodharau rais, vijana wanaoinukia rais, vijana wanaoropokwa ropokwa maneno, waheshimu rais, ni mfalme. Ahabu alikuwa ni mfalme na kulikuwa na sheria katika Israeli ya kwamba yule atakayemtukana Mungu wa Israeli na mfalme anapigwa mawe, anakufa. Maana rais amechaguliwa na Mungu. Rais anachaguliwa na Mungu, mfalme anachaguliwa na Mungu. Kenya, watu wa Kenya, vijana wale wanaoinuka, vizazi. Ndiyo maana Yesu aliwaita vizazi vya nyoka vitakaokuja. Yesu alikuwa ni nabii. Tukuwe na heshima na tukuwe na adabu. Huwezi inukia mfalme wako, unadharaulisha mfalme wako, unadharaulisha nchi yako, taifa lako. Jina la Bwana litukuzwe. Kwa hivyo nitapo sema kitu moja ya kwamba rais aheshimiwe, rais wa Kenya apewe heshima zake na viongozi wote wapewe heshima zake. Nao viongozi nao wasitumie mamlaka yao vibaya. Kama we ni kiongozi ndani ya serikali usitumie mamlaka yako vibaya. Maandiko anasema Ahabu alitumia mamlaka yake vibaya akiwa na Yezebeli. Akaandika nyaraka ya kwamba Nabothi, akamshuhudia Nabothi ameua. Nabothi amemtukana Mungu wa mbinguni, Nabothi amemtukana mfalme, na akaweka muhuri yake katika zile nyaraka. Na akaandika wazee, wakachukua watu wawili wasiofaa, watu wawili wasiofaa, wakasimame mbele ya koti, mbele ya baraza, mbele ya baraza, wakamshuhudia Nabothi uongo. Kwa hivyo tunaona Yezebeli na Ahabu walivunja sheria. Sheria ya kwanza waliofunja, walitamani shamba la Nabothi. Wakachukua shamba la Nabothi, wakamuua Nabothi. Sheria nyingine, wakamshuhudia Nabothi uongo. Wakamshuhudia Nabothi uongo, wakaua Nabothi na wakachukua shamba la Nabothi. Walivunja sheria za Mungu, amri 10 za Mungu. Na maandiko pale, ndio maana nilitangulia kusoma kitabu cha Kumbukumbu la Torati mlango wa 5. Usiue, usizini, usitamani mali ya jirani yako, usitamani mke wa jirani yako. Jina la Bwana litukuzwe. Walivunja sheria. Na wewe ambaye ninakuhubiria siku ya leo, angalia ni sheria gani uliyoivunja. Sheria gani uliyoivunja? Ama ni sheria gani unayoivunja katika hizi sheria? Bwana Yesu atukuzwe. Maandiko yanasema ya kwamba wakatoa Nabothi mbele ya baraza, na wale mashahidi wawili wakamshuhudia uongo. Nabothi akapigwa kwa mawe na Nabothi akauliwa. Nabothi akaangamizwa. Biblia inasema ya kwamba wakamwandikia Yezebeli barua kumwambia ya kwamba Nabothi amekufa. Yezebeli akalipokea akafurahia, kama akamwendea Ahabu mume wake, akamwambia amka ukalitamalaki shamba la Nabothi, maana hayuko tena, amekufa, amepigwa kwa mawe akafa. Ahabu akashuka. Ndipo maandiko anasema Mungu alipofika, Mungu akatuma Elijah, akamwambia shuka, mwambie Nabothi umeua utamalaki, na hii ndio laana itakayoingia katika nyumba yako. Mtu wa nyumba yako atakayekufia mashambani, umbwa watamla. Mtu wa nyumba yako atakayekufia mjini, umbwa watamla. Laana ikaingia. Siku ya leo, sisi ambao ni kizazi cha siku ya leo, hatuwezi tukajua ya kwamba ni laana gani ambazo zinatufuata, ni kwa nini hatufanikiwi katika maisha.
Ni kwa nini mambo hayakwendi? Huenda ikawa mzee wako, mama yako, babu zako walichukua mashamba, walichukua mali za watu, waliiba, wakaua. Hiyo laana inaingia. Unaona wewe unazaliwa unateseka, unajaribu kufanya biashara hazikwendi. Find, yani jaribu tafute ni laana gani ambao inaowasumbua katika familia. Uliza mzee, baba, huenda ikawa ulifanya hiki na hiki na hiki. Akikuuliza mwambie, nataka kuchukulia maanani, nataka nifanyie kazi. Na ndio maana huambia Wakristo, wakati Mkristo anapookoka huona ya kwamba ni kama kazi amemaliza, lakini Mkristo anapookoka ndio kazi imeanza. Aanze sasa kufanyia Ukristo wake kazi, angalie ni vitu gani ambazo haziendani na Ukristo, awache. Angalie ni vitu gani ambazo zinapinga Ukristo, apingane nazo. Angalie ni vitu gani ambazo zilizofanywa katika familia yao, laana, maangano, afanyie kazi. Jina la Bwana litukuzwe. Pointi yangu ni kwamba hata sisi watoto tunaozaliwa huenda ikawa tunajichukulia laana kwa kufanya mambo kama haya. Usichukue mke wa jirani yako, usitamani. Biblia inasema usimtamani mke wa jirani yako. Na ningependa tuende moja kwa moja katika kitabu kile cha First Samuel chapter 21, Second Samuel chapter 21, Second Samuel chapter 21. Kasome habari za Daudi ili tupate kumaliza. Habari za Daudi. Daudi naye alivunja sheria, maandiko anasema ya kwamba akatubu. Samueli wa pili, Samueli wa pili 21. Samueli wa pili mlango wa 12. Samueli wa pili mlango wa 12, not 21. First Samuel chapter 12. First Samuel chapter 12. First Samuel chapter 12 inasema nini? Ndipo Bwana akamtuma Nathani aende kwa Daudi, naye akamwendea akamwambia, palikuwa na watu wawili katika mji mmoja, mmoja wao alikuwa tajiri, wa pili maskini. Yule tajiri alikuwa na kondoo na ng'ombe wengi sana, bali yule maskini hakuwa na kitu ila mwana kondoo mmoja mdogo ambaye amemnunua na kumlea, naye akakuwa pamoja naye na pamoja na wanawe, hula sehemu ya posho lake na kukinywea kikombe chake na kulala kifuani mwake, akawa kwake kama binti. Hata msafiri mmoja akamfikiria yule tajiri, naye akaacha kutwaa mmoja wa kondoo zake mwenyewe au mmoja wa ng'ombe zake mwenyewe, ili kumwandalia yule msafiri aliyemfikiria, bali alimnyang'anya yule maskini mwana kondoo wake, akamwandalia yule mtu aliyemfikiria. Ndipo hasira ya Daudi ikawaka, ikawaka sana juu ya mtu yule, akamwambia Nathani, aishivyo Bwana, mtu huyo aliyetenda jambo hili hakika yake astahili kufa, naye atamrudishia yule mwanakondoo mara nne, kwa sababu ametenda neno hili na kwa sababu hakuwa na huruma. Basi Nathani akamwambia Daudi, wewe ndiwe mtu huyo. Bwana Mungu wa Israeli asema hivi, nilikutia mafuta uwe mfalme juu ya Israeli, nikakuokoa na mkono wa Sauli, nami nikakupa nyumba ya bwana wako na wake za bwana wako kifuani mwako. Nikakupa nyumba ya Israeli na ya Yuda, na kama hayo yangalikuwa machache, ningalikuongezea mambo kadha wa kadha. Kwa nini umelidharau neno la Bwana na kufanya yaliyo mabaya machoni pake?
Umempiga Uria Mhiti kwa upanga, nawe umemtoa mkewe awe mke wako, nawe umemuua huyo kwa upanga wa wana wa Amoni. Basi sasa upanga hautaondoka nyumbani mwako, kwa sababu umenidharau ukamtoa mkewe Uria Mhiti kuwa mke wako. Bwana asema hivi, angalia, nitakuondokeshea uovu katika nyumba yako, nami nitawatoa wake zako mbele ya macho yako na kumpa jirani yako, naye atalala na wake zako mbele ya jua hili. Maana wewe ulifanya jambo hili kwa siri, bali mimi nitalifanya jambo hili mbele ya Israeli wote na mbele ya jua. Daudi akamwambia Nathani, nimemfanyia Bwana dhambi. Nathani akamwambia Daudi, Bwana naye ameiondoa dhambi yako, utakufa. Lakini kwa kuwa kwa tendo hili umewapa adui za Bwana nafasi kubwa ya kukufuru, mtoto atakayezaliwa kwako hakika yake atakufa. Jina la Bwana litukuzwe. Ningependa tukapate kukomea hapo, na Mungu awabariki sana, na Bwana watende mema katika jina la Yesu Kristo. Naamini ya kwamba kwa hayo machache tumeelimika na Mungu ni mwaminifu. Barikiwe sana. Shalom, shalom, shalom.